Maafisa wawili wa kaunti ya Wajir wamekamatwa na makachero wa tume ya kupambana na ufisadi EACC kwa tuhuma za kufuja shilingi nusu bilioni za kaunti. Karani wa kaunti ya Wajir Ahmed Sahal amekamatwa nyumbani kwake Wajir, huku afisa mkuu wa fedha Jeff Mworia akikamatwa nyumbani kwake katika mtaa wa Lower Kabete hapa jijini Nairobi. Maafisa wawili wengine wanasakwa kama anavyoarifu Faiza Maganga.
Shughuli katika kituo cha polisi cha Wajir zilitatizwa kwa muda pale makachero wa tume ya kupambana na ufisadi walipomsalimisha Ahmed Sahal Omar ili kuandikisha taarifa kabla ya kusafirishwa hadi Nairobi. Sahal anatuhumiwa kwa madai ya ubadhirifu wa pesa za umma na kutumia ulaghai uliosababisha kufujwa kwa shilingi milioni 500. Wakati huo huo, maafisa wa EACC walirejea tena nyumbani kwake afisa mkuu wa fedha wa kaunti hiyo Jeff Mworia hapa jijini Nairobi. Siku 5 zilizopita, mkewe Mworia, Sonia Mworia, alikamatwa kwa madai kuwa aliharibu stakabadhi muhimu ambazo zinahusiana na uchunguzi huu. Hata hivyo, watu wengine wawili wanaohusishwa na kashfa hii bado wanasakwa. Meneja wa benki ya KCB tawi la Wajir, Siyad Ibrahim Ahmed, ambaye anatuhumiwa kwa kuidhinisha hundi 6 bila kuzingatia sheria, ambapo saini zilizohitajika hazikuwepo, jambo ambalo lilisababisha shilingi milioni 26.1 kutolewa benki, ni mmoja wa wale wanaosakwa. Waziri wa fedha wa kaunti ya Wajir Daud Abdullah Omar pia akisakwa. Wawili hao wameagizwa kujisalimisha katika kituo cha polisi cha EACC. Kwa mujibu wa EACC, maafisa wa kaunti ya Wajir walishirikiana na maafisa wa benki ya KCB kutoa pesa kwenye akaunti ya marupurupu ya kaunti hiyo. Wiki jana, maafisa wa EACC walipekua nyumba za gavana Mohamed Abdi Wajir na katika mtaa wa Spring Valley hapa jijini Nairobi. Makachero wa EACC walibeba stakabadhi za kampuni mbalimbali na za umiliki wa mali katika nyumba hiyo. Gavana huyo alipinga kuwa makachero walichukua stakabadhi hizo ili kufanikisha uchunguzi kuhusu kashfa hiyo ya shilingi nusu bilioni. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.